Mustakabali wa kanisa, jambo la kwanza linalohitajika kwenye kanisa, la kwanza kabisa ni kujibiwa. That's why you have come to God. Yaani hakuna kitu kizuri katika kanisa kama kujibiwa. Ukiona unajibiwa, it's okay. Kama ujibiwi, something is wrong. Ninamshukuru Mungu kwa sababu anaweza weka majibu katikati yetu ambayo yanaweza kutoa mustakabali wa kesho ya watu fulani ambao wakati mwingine wao wanaweza kuwa msaada baadaye. Sasa jioni ya leo nataka nizungumze na ninyi baadhi ya mambo. Katika hayo mambo ni la kwanza ni hili. Niseme na watu wanaitwa wachungaji kwanza. Leo ni tarehe ya 6 ya 7 ya mwezi wa pili, ambapo sasa tuta talk something ambavyo natamani nyote mlioko hapa msikie na mpokee, ikiwezekana viwasaidie kesho. Kwenye kanisa hatupati shida pale watu ambapo wanapokuwa wanaomba sana. Hapana, hatupati shida hapo. Tunapata shida sana kama wataomba sana na hawajui kitu akilini mwao. Ndio maana kwenye kitu tunachokiitwa miracle, the first miracle in earth is to transform the mind of man, to capture the cosmic of the heavens. Mbua kule mtusaidie, mtupeleke OBS ili walioko mtandaoni wapokee kilichoko sahihi. Lakini kama iko sawa, nahisi tuendelee. Sasa katika mfumo wa kujibiwa, whatever you enlarge hope, whatever you enlarge hope, you enlarge, kadri unavyokuza tumaini is equal the exaltation of courage. Ukiendelea kuwa na tumaini sana, ndivyo faraja inavyozidi kuwa kubwa. Sasa kwa sababu hii ni Membe Saba, huwezi kutalk deep things kwa watu wetu, tunalazimika kulashi juu kulingana na power, exaltation na understanding inavyosafiri. Sasa let me tell you this, wote waliojaliwa kujibiwa haraka ni waliokuza tumaini. Sasa sisemei tumaini rafiki yangu, yeye ameshazeeka, lakini tumaini nayemtaja sio yule dada mweupe. Namaanisha tumaini ambalo lina anchor ndani ya understanding kabisa kwamba whether is true or not now, the real things is that I'm to receive a miracle. Ukikutana na mtu ambaye ana tumaini kubwa kwamba Mungu hatamuacha kamwe, hata ukimchapa viboko, maelezo yake yatakuwa Mungu hataniacha kamwe. Hata ukimfanyia ubaya kiwango gani, maelezo yake yatakuwa Mungu hataniacha kamwe. Sasa katika mfumo wa kuinua watu waliochoka safarini, kuwapandisha viwango vikubwa, ni lazima watu wajifunze enlargement of hope. Ni lazima watu waone kilichofichwa ndani ya Mungu chaweza kufanya kazi kwenye wanadamu. Here is where faith starts. Hapa ndipo imani huanzia, kwamba whether you have it or you don't have it, you need to hope.
Hapo mwandishi wa kitabu cha Waibrania sura 11 anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yasiyo. Anaandika Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13, anasema katika haya matatu yamebaki kuwa makuu: moja, imani; mbili, tumaini; na mwisho upendo. Means what? Kama unataka kupokea viwango vikubwa, you have to trust. Secondly, you have to hope. Thirdly, you have to love what you want to receive. That is the foundation of power. Mtu mmoja aliniuliza, mzee, inaonekana una imani kali. Hii si swala la imani kali, that is the foundation of work. Ukitaka kufika viwango vikubwa kwenye maisha ya kufanikiwa, ni lazima ujenge msingi wa imani kali. Wakati najifunza kanuni za kushinda, nilipata neema ya kusoma kwenye kitabu kimoja kizuri alichokiandika Osama bin Laden kinachoitwa The Philosophy of Al-Qaeda. Anasema to gain power comes from the foundation of faith. Kama hatutakuwa na imani thabiti mbele za yule tunayetarajia atupe muujiza, kamwe hatutapata muujiza. Baraka, uchumi, neema, ndoa, majumba, mali, pesa hutoka wapi? Majibu hutoka kwenye tumaini. When you have faith today and you hope to receive, really what you love comes to you. Na ndio maana wachoraji wa mfumo wa akili kwenye kitu kinachoitwa imagination, tunasema usifanye kitu mpaka imagination yako imekuwa. Hatujengi kanisa kubwa mwilini, tunajenga kanisa kubwa kichwani. Then tunaanza kuvuta kutoa kichwani kuleta duniani. Means what? The miracle you need today is ready arranged in mind. Na ndio maana unapokuwa unataka mtoto tumboni, sometime unaota una mimba. Means what? You hope the baby is now conceived in you. Ni lazima utengeneze mfumo kwenye mindset. Bwana akasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. It was a hope, a plan, a thing he wanted. Kanisa, haleluya, nimewaacha pembeni. Means what? Kanisa lisipoanza ndani ya mtu kichwani, ukahope alafu ukalitaka, alitatokea. Sio kutokea tu, wala hutokutana nalo. Biashara mnayotaka ni lazima muenlarge hope. Watoto wafaulu, lazima uenlarge hope. Kuna time nyingine ukiwa kwenye kanisa kama hivi unaongea, unaogopa kuongea vitu vya ndani. Ukigundua watu wanakosa hela, manake hawajawahi kuimagine hela. Kweli hawajawahi, hawajawahi. Na kama wana imagine hela, wana imagine 2,000. The power of imagination is what collect money to you. Acha imagination, tuna kitu tunakiita gravitation force. Kale mnarusha juu alafu kinarusha kitu chini. That is what pulls money to you. And delicious tongue, na ulimi mtamu. Ukikaa na mtu anayekuambia you are beautiful, umependeza, wewe ni tajiri, ndani ya miaka 3 unapata, unatajirika. Shida tunaishi na watu wanaotu imagine vibaya, yule hatavuka. That is a magnet. Haleluya. Usiishi na watu wanaokuambia hutovuka, uvuki kweli, kwa sababu neno hutovuka ni vumbi linakubanda rohoni.
Ukikaa na mtu anakaa amenuna, mkimbie, mkungute makofi mapema. He's killing you. Why? We glow according to the laughter. Hey! You are glowing. That's why people, they overcome the war when they shouted. I don't know whether you get the point. Kuna wanafilosofia hapa. Wangapi mna degree? Kama una degree aina yoyote nyosha mkono. Najua tutajifunza kitu fulani hapa. Kama una degree nyosha mkono tu. Let us excel there. Twende kule. Wasome semena amen. Najua wengi mna masters, mna bachelor. Najua hivyo. Najua mlio mbele yangu mna bachelor na masters. Nadhani ndio hivyo. Elimu ya darasa la pili ile. Ngoja tusome, ngoja tusome. Tulioenda shule ngoja tuzungumze. Isn't it? Tunasema when the like pole attract repel. Like pole when they attract do what? But the different one when they attract they what? They attract. Ukichukua north na north ukazileta pamoja zinakimbiana. Ukichukua north na south ukazileta pamoja zinafanyaje? Zinavutana. Nini maana yake? Usimweke mwenye akili na mwenye akili sehemu moja, wanakufa. Kila mmoja anataka asimamishe lake. Amina. Ndio sababu ukienda kufanya kwenye ofisi unayomzidi bosi akili, ofisi haiendi. Wewe na bosi wote mta-apply vyenu. Na ndio maana kila ofisi bosi anatakiwa awe na akili nyingi kuliko wengine. Wengine wote mnatakiwa mwe viraza ili muendeshwe. Amen. Ukileta mtu mwenye akili nyingi kunizidi kanisani hapa, mawili yatokee, niondoke au abaki. Kama ananizidi akili mimi naweza baki kwa sababu ataanza kunifeed. Akija hapa ananizidi akili na mimi na akili kidogo, nabidi niondoke mapema kwa sababu najua hii ngoma siwezi. Usibishe Mbowe na Tundu Lissu. Hey. This is how it works. Shetani ukishajifanya una akili kama Mungu lazima ufukuzwe. Lazima that is the philosophy. Wenye degree ya chuo, wenye wa masters hamtaweza ona hiyo. Hii hamwezi elewa. Nisikilize nikwambie. Ukioa mwanamke na akili kukuzidi, hiyo nyumba inakuwa mali ya mwanamke. Amen. Usichunge watu wanaokuzidi akili. Hata hivyo mimi nikigundua watu wanaokuja kanisani wananizidi akili, naanza kuwa na akili nyingine ambayo hawana. Naita nakaa na malaika muda wote, kwa sababu nitakuwa na akili mara tatu yao. Alafu nikiongea wanasema hivi umevijuaje? Ni kwa mfano nasema pesa haipo kwenye kufanya kazi, pesa iko kwenye, na nakisema simaanishi huku, iko hapa. Sema amina. Kweli yani? Pesa haiko huku, haiko kabisa huku ndani. Pesa inakaaga hapa. Mkinipa hela nitawaonyesha ziliko. Na ndio maana ukiwa unataka kuomba mtu pesa, utakiwa kuomba ufanye hivi. Unatakiwa uombe ulimi unacheza cheza. Ngoja nizime mic walioko mtandaoni wasipate.
Mwambie jirani yako hiyo siri ya mbinguni. Pesa hazipatikani kwenye wewe. Usione watu hawa wanakaa wanakuwa maskini, wanakuwa maskini kwa sababu ya ndimi zao. Ndimi hazina maana. Mnatoa mamidomo kwa kila mwanaume, mengine ana uchawi, anakupa uchawi ndwi, unaondoka nao. Let you be clever on that. Take care, don't give your mouth to everyone. Why? There is hope in it, and there is love in it, and there is everything in it. Wazungu wanajua, na mnasema wazungu wanatajirika, hawatajiriki, hawatajiriki. Walisha izuia hisia za mapenzi, wana kitu wanakijua. Ila ninyi wa Afrika ukiguswa tu ulimi tayari maraya tayari. Na umaraya unakujia haraka haraka, yani hapo hapo unakufuata mwenyewe. Amina. Mguse ulimi wa Mwafrika kinachotokea mimba. Amen. Mguse ulimi wa Mose na alivyo na miaka mitatu anahamia kifuani kwako. Mama Jide, uje umguse Mose uone. Tunasikia mnaenda polisi kwa kubaka. Ndio shida ya Waafrika. Yaani Afrika huku Afrika nchi ngumu sana. Kuna knowledge tunazijua, tunaogopa kuzifundisha Waafrika kwa sababu ukiwafundisha bariki kesho asubuhi, kesho asubuhi, kesho asubuhi disaster inato. Afu ninyi mnaaminiki wazungu wapuuzi. Sio wapuuzi, wana akili. Hawahamishi mali za familia kwenda kwa mtu mwingine. Hawahamishi. Hawahamishi. Why? Nani anataka hiyo biashara? Ulimi wangu ulivyo mtamu na ukawe mtamu kwa yeyote yule. Na ndio maana mnasikia mimi nawaambia na ulimi wenu ukolee, maneno yenu yakolee. Ai. We call it the power of enlargement. Kuna vitu vimefichwa vya siri ambavyo tukiwaambia ninyi mnachanganyikiwa. Hatutaki mjue kwa sababu tunaogopa mkishajua mtatajirika, na mkitajirika mnasumbua. Nilikuwa namuuliza mtu hapa kwamba how that woman is going on? Anaendeleaje yule mtu? Asema yupo tu kijijini. Baba, kuna familia zingine zimeumbwa kubaki hapa hapa. Hata akikutana na ukapenya kampenyo. Mimi sichukii mtu kuwa tajiri. Ila mtu kuwa tajiri bila kustruggle huwa simpendi. Mimi napenda mtu anayetajirika kwa struggle kali. Hello? Kwa mfano mtu akikwambia how Sauti ya Shangwe managed to excel up to now. Kuna watu nikikutana nao uso kwa uso wanangu, kusema ukweli natoa machozi kabisa. Na kuna watu wako hapa, kuna muda naongea nao kwa ukali sana. Yaani wao wanahisi siwapendi, but I love you. There's some secret I know them. Brother, mimi nafanya biashara na benki. Nafanya biashara na hisa. Mama, you know how to do that. Jana nilikuwa ninataka kuanza ya trading fulani ya Bitcoin pamoja na currencies za kawaida. Na kana muuliza rafiki yangu tu, unaruhusu tufanye? Nikamwambia sasa kwa sababu kuna makoni mani wako kwenye mitandao. Unaweza ukaanza biashara halafu ika drop. Sasa nikamwambia tufanye double profit. Ukishaona umepeleka, kwa mfano umepeleka dola 3,000 ama dola 1,500 ama dola 6,000, ukishapeleka dola 5,000, dola 6,000 ama dola 10,000, si wana double profit ya kwako, una draw yote unaachana nao. Kwa sababu ndani ya lisali moja ukishaanza lisali moja, yani ndani ya lisali moja ukianza tu business sasa hivi na ni mgeni, lazima wakutengeneze uongeze. Ukiijaza kwa kakiziba na draw siendelei. Kwa sababu najua how they collapse. Wengi waliofanya forex wamekufa. Au mnaona matajiri walifia bafuni. Yaani hawa jamaa walikufa kwa sababu ya forex. Kabisa. Ila sisi tuliofanya forex miaka mingi, mimi nimeishi kwa forex. Mimi nimeishi kwa forex. Kusema ukweli, maisha yangu yameendeshwa na forex.
Sema tu katikati pale nilikuwa nimebinywa na jamaa anaitwa Sagodi, alinikataza hizi ngoma. Baba, mimi ni mtaalamu wa forex. Yaani mimi ni mchawi kwenye forex. Nimefanya na Bitcoin. Mimi wakati inazinduliwa Bitcoin, mimi nilikuwepo, ni kati ya watu waliokuwa na wallet. Mpaka sasa hivi na wallet zangu zote, Bitcoin, OneCoin, Six Waves, zote nimefanya. Acha hizi mnazoona zinakuja za CTM sijui watu. Yaani hizi zimekuja jana tu. Tulikuwa wa kwanza kujua kwamba money works out of cash. We don't move with mikoba. Before M-Pesa, Tigo Pesa, sijui Azam Pesa. Yaani hizi mnazoziona hizi, sisi tulianza huko. Tulikuwepo huko. Tunaamini money does not work in hand. Money works in wave. Yes, tunaamini hivyo. Sasa ninyi hamjui kama tunafahamu hivyo. Na kwa sababu tunakaa Miembe Saba tunashinda ndani, mnaona this business, that money is like that. Kuna kitabu nikikuonyesha hapo ninaambia wewe mzee, wewe mzee, wewe ni binadamu. Yes, I'm a man. Ninacho humu ndani. Nikikuletea hapo nikwambia, do you see we are calling the financial ni mind. We don't find finance in hand or in banks. Finance is in mind. That's why tunapokuwa tunazungumza kitu kinachoitwa balance and debt and out debt. Tunazungumzia mindset. Huwezi kuniletea auditor anayetumia vitabu. Auditor anatumia kichwa. Ili akuibia anatumia kichwa. Ili akubalance sheet anatumia nini? Amina. Hey. Na ukitaka kuibia benki, kuifanya vitu vyote vipotee, waglibu akili zao dakika moja, pesa zote zimepotea. Okay. Ulai kuona wadada wanafanya kazi M-Pesa na Tigo Pesa? Eh? Hawaibiwi kwa kuwekewa muamara, wanaibiwa kwa kuongereshwa kwanza. Hai, dada ni mzuri, niwekee milioni 2. Lile neno dada ni mzuri lina glibu mindset yote. Kwa hiyo ili uweze kuinfuse mtu apotee, you must know seven emotion of balance. Lazima uzijue. Kama uzijui, sauti ya shangwe, haleluya. Toeni muda mlipe niwafundishe vitu vya msingi sana. I don't care many people in a church, I care what kind of the wave have gone out. Sijali watu wangapi wako kanisani, na hesabu waves zilizotoka ndani yangu kama attractor zitamiti na milionea wangapi. Kuna maneno watu wanaongea makanisani, wao wanafikiri wameongea. You are making noise. There are some people they speak just one word, it attract the thousands. Na problem ni moja kwamba watu wanaongea tu, watu wasikie. We talk some people to know what we are talking about. Tulikuwa tunaongelea habari ya Elon Musk, Robert Kiyosaki, Jack Ma, John Fatika Kiziba. These are simple men. We are here like that, but we are invaders. Wait for 2 years, you will know this man who is that. Kwani wewe uliwahi kujiuliza kwamba huyu jamaa kwa nini hataki kutumia vitu ambavyo ni fake fake? Eti mliwahi kujiuliza hivi huyu binadamu alisoma wapi mziki? Hataki kuongea kwenye sehemu ambayo ni mbaya, hataki kuongea maiki yake imegusa mdomo, hataki. Where he got that knowledge? Mm-mm. Invaders, all of them, they have one common. We call it quality things works in quality things. That means the quality attract the quality, but the quantity cannot attract the quality. We need the quality to attract the quantity. When things are quality, they attract what is quality. Usishangae mimi kukutana watu wasomi matajiri wenye akili nyingi. I'm knowledge qualified, ready for future. Useful for the mindset, not useful for negative things. Ndio maana leo nataka uniambie, whenever you need a miracle, unapotaka muujiza, au muujiza haupatikani kwenye baba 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 baba. Muujiza unapatikana kwenye tragedy, kwenye difficult life. When you find unaishi kwenye maisha ambayo hayana majibu, is where the miracle comes. It is cited in a trust. Lazima uamini, lazima upende kwamba mimi I want a car, I want to grow much. Niliona watu wananambia hawako na pesa, hawana kitu, yani wanaishi maisha magumu. They talk like, brother, brother, what kills people is what is in them.
Mimi sijawahi kuwa na kitu kibaya huko. Reaction comes on just only 20 seconds. After 20 seconds I comes to action. 2 hours. Third hour cleanness. Uruhusiwi kukaa na hiyo. Ukikaa na ujinga hakuna atakaye kuheshimu bro. Tulikuwa wote juzi, naona pale benki wananibeba kunipeleka juu. Wananitoa. Kuna infusion zinatokea. Ninyi msio mnaishi ujinga. Miracle does not come. Hakuna muujiza utatokea duniani huku kwenye negative things. Wakati wa corona, ile mnaita corona, corona. Tulikuwa tunaeleza hapa kanisani, nawaambia corona is not a deal. A deal is the result of corona. Kwa sababu corona haikuwa ugonjwa, corona ilikuwa ni trade business. Yes, it was just a business. Na watu wengi ambao hamsomi mnakaa tu. Mimi sijaelewa kwa nini. Kwa nini hamna vichwa? Na 96 ya miujiza mko nayo vichwani mwenu. Haiko mbinguni, mko nayo ninyi wenyewe. Miujiza mko nayo wenyewe. You can make it. Niliwahi kuwapa siri moja hapa, nikamwambia mwangalie mtu kisogoni kila wakati. Mwangalie muda mrefu sana bila kupepesa macho. Atajishika ama atageuka. Why? Eyes has lays. Eh? Sijui kama wananielewa hawa. Wangapi mnataka hela za bure? Yaani uamke asubuhi ukute chumbani kwako kuna hela. Nyosha mikono niwafundishe. Inawezekana. Vikapu vitano vilitoa mikate mitano ilitoa mikate mingapi? Maneno hayajasema ilikusanywa na malaika, not. Akachukua mikate akatazama. Simple. Biblia haijasema akafumba macho. Means there is something in your eye. Kuna kitu ndani ya macho yako. Mnabisha eh? Katafute mama anayenyonyesha atazamwe hivi na mwanamke mchawi, uone kama mtoto ataendelea kunyonya. Katafute mama anayenyonyesha atazamwe na mwanamke mchawi kwenye nini, alafu uone kama yule mtoto atanyonya tena. Ananyonya? What is inside the eye? Listen this. Wale wanaotaka pesa za haraka ambazo hazifanyi investment, lazima wacheze na macho. Lazima utumie macho. Usipotumia macho huwezi pata hizo hela. Pesa zinakuja zenyewe, huzitafuti. What we call it? Eyes. Na ndio maana ninyi wengi wenu hamjajua kwamba ndani ya macho yenu mna kitu kinaitwa concave lens. Mnacho kwenye macho. Yaani kama ilivyo lenzi hizi zinazotumika kukusanya jua. Chukua lenzi, zile lenzi mbinuke, sio mbonyeo. Concave lens ni zile mbonyeo. Ukichukua ile lenzi ukaweka juani, ukaweka karatasi hapa chini, nafanyaje? Eh? Nijibu basi. Manake wewe una lenzi gani kwenye jicho? Si una concave? Manake macho yako yana nini? Yanatengeneza nini? Moto. Hawa nao. Kwa lugha nyingine, kwa nini yule dada anaogopa huu mwanga? Kwa sababu lenzi zake ni kali. That's the problem. Kwa hiyo ukitaka kumuua, badilisha. Ukitaka ukae na huyo dada, unamwona huyo dada huyo akiwa na akili za kutosha, anipe milioni 20 nimfundishe. Yaani huyo dada kutengeneza muujiza wa aina yoyote ni sekunde, kwa sababu macho yake yanareika. Wengine hamwezi kutengeneza miujiza mikubwa kwa sababu macho yenu hayana nikisema rays mnaelewa? Hayana mionzi mikali. Kwa hiyo wengi mnakuwa affected na beta rays na gamma rays, ndio vinavyo affect. Lakini mimi yule dada ana uwezo wa kusababisha. Kwa mfano yule dada ana gamma rays 79%, ana beta rays 110%. Kwa hiyo ni vyepesi kuponya mtu. Yaani yule dada yule anaitwa Mage yule, kuponya mtu sio kazi. Ila ututusa na upumbavu na ufara ndio unamsumbua, hajui. Kwa hiyo lazima atoe hela kwa wanaojua. Na kwa sababu ufahamu hauuzwi bure, unatolewa kwa yule mdada mwenye nguo nyeusi, Pastor Ray, ana mkono ambao ndani yake, mkono wake wa kulia ule, mkono wake wa kulia una 96% of gamma rays ndani.
Kwa ni vyepesi sana kufanya operation hiyo dada. Ndio maana hakuna daktari anakwenda kufanya operation kama hajapimwa macho na kama hajapimwa mikono, kwa sababu vinavyofanya operation vikubwa ni vingapi? Macho na nini? Daktari kipofu hafanyi nini? Sisi mnakosa hela kwa sababu ni wajinga tu. Toa maisha kwangu niwasaidie. Akamtazama akasema, wataka nini? Macho yangu. Akamwambia, chukua macho nakupa. You can't love someone you don't see. Unaona hao wanapendana vipofu eti wanapendana, wanawadanganya. Kuna vinundu wanaviandika ambavyo macho ya rohoni yanaona. Ndio maana vipofu wengi hawatajiriki na mabubu wengi hawatajiriki. Kwa nini? Amen. Kanisa, mnanielewa? Kwa hiyo kwanza sasa mtaacha kuwa mnajiuliza napataje hela, au mnataka niwafundishe jinsi ya kupata? Tumia macho. Zima taa zote ndani ya chumba chako mpaka uwashe taa za mle ndani. Shida watu sijui mkoje. Kama macho yako hayawezi kuwasha taa kwenye chumba cha giza, kwa lugha nyingine huwezi kuwa tajiri. You have a right. Remember, you have God in you and God is a right. Unakaaje gizani wakati una mtu anayeng'ara ndani yenu? Ah, sayansi ya hali ya juu. Nani ameelewa? Nyinyi mnaitwa nani? Mimi. Wewe unaitwa nani? Unataka kujitambulishaje? Mimi ninaitwa Dorisi Achad. Mimi naitwa John Fati. Who is that mimi? That is God. Hey. Waache. Kama binadamu asiyeweza kutengeneza nuru peke yake aliko, hawezi kumiliki hela mpaka uwe na agency nyingine. Kwa nini? Money does not stay in darkness, it stays in light. Ndio maana hata kwa mashetani hakuna mganga anatoa dawa bila kuwasha mataa na mishumaa na vibatari. Kuna dawa inayokwenda bila kuchomwa? Ni lazima kuwe na light. Sasa you must know how to make light. Lazima mjue jinsi ya kutengeneza nuru ya kwenu. Zima chumba mahala uliko, find the light in you where it is. Miracle makers. Hai, hiyo shule inataka miezi mingapi? Mama Jide, hiyo shule inataka miezi mingapi? Yaani hapa nimewaacha hawaelewi, sijajua kama kuna naye nasa. Kila binadamu unayemuona ana vitu vinaitwa bubble transfer of light. Ndio maana mnasikia Biblia inasema ninyi ni wa nuru. Alikuja kwa walio wake wakapenda giza, wakakataa. Na ndio maana Yesu akiwa duniani yeye anaitwa nuru ya nini? Stupid. Anaitwa, ongeza sauti, anaitwa. Na ndani ya hiyo nuru miujiza inafanyaje? Waliopokea nuru ya ulimwengu, waliompokea nuru ya ulimwengu, na wao ni wa wapi? Wa wapi? Kwa hiyo when you stay in the earth, for you, you are what? Ninyi ni nuru ya ulimwengu na chumvi ya nini? Ah, you are stupid. Don't know. Nenda huko mkahubiriwe na wanaowasomea Mathayo 5 mstari wa 6. Unahitajika usomewe Biblia ya mbinguni. How means attract money. Nilikuwa naeleza about Elon Musk. Wengi wanamoppose because of the incubation of the reality. Incubation of the word. We are incubators of the result. We are incubators of the future. We are incubators of money and wealth and everything. Kama huwezi kuhachi understanding uliobeba kichwani, wewe ulichokibeba ni Archimedes principle. You are stupid. There's a mind, you have it in you, stored for God. Ninaenda Arusha. Ngoja niseme, ngoja niwaambie hivi.
Ngoja niwaambie hivi, ngoja niwaambie hivi. Transformation of wealth comes when the person knows the power he has. Yaani ukishataka kuwa bora ni pale utakapogundua uwezo ulio. Halo? Si ndio hivyo? Kwenye maisha epuka kununa na kukasirika. Kasirika dakika 10 alafu acha. Kwa sababu gani? Waves zote za positive zinasafiri kwenye laughter, kwenye furaha. Na Biblia inasema furaha ni nguvu. Biblia haisemi furaha, inasema haisemi furaha ni kufurahia. Furaha ni nguvu. Furaha ya Bwana ni nguvu. So when you have joy means that's why we are called sauti ya nini? Hatuitwi sauti ya shangwe stupidity. We know we are finding joy. Kuna kitu tunakijua. Usipokuwa na shangwe ndani, kupanga viti vizuri kama hivi sahau, utakuwa na mapepo. Amina. Kwa mfano binti kama Zena ambaye Mungu amempa mwanya, anatakiwa anacheka asubuhi, mchana, jioni, usiku. Yaani ukifika usiku umelala unasema mwenyewe. Hakuna aliyepo. Kwa nini? Kuna kitu na kicreate kwenye ulimwengu wa roho. Una attract wenye nguvu, wenye neema wakufuate. Hakuna mtu mwenye mwanya kama mimi nikakaa bila kucheka. Ujinga huo. Lazima nicheke. Usipocheka maisha yaendi. Haleluya. Hey. Yaani leo watu wameachwa pembeni. Kwa hiyo hawajaelewa. Miracle makers. Miracle makers. All of them, they have to understand the eyes they contain. Usipojua una macho yanayosafiri kiwango gani, huwezi enda. Nimeona watu wanaona vitu vya membe saba tu. Kuna watu tunaona Marekani, tuko hapa. We see unseen. Tunaona yasiyo and we add them ni hope. Tunaviweka kwenye tumaini. Na ukishaweka kwenye tumaini una attract kila power, kila nguvu. Kwa sababu nguvu zote ziwe za kuzimu, ziwe za mbinguni, zinategemea hope. Zote. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia nenda utainuliwa. Ukienda kwa mchungaji anakuambia nenda utainuliwa. All of them are hope. Hallelujah. A problem tofauti ni deviation, huyu ametumia wapi na huyu akatumia wapi. Okay. Wasomi, tusome hii. Balancing equation of the wealth comes when love, hope and faith are added. But this addition makes the future to attract the future. Eh? Hilo neno gumu? A future must attract the what? Mama, kesho yako lazima ivute kesho yako nyingine. Kama kesho yako ikiivuta kesho yako ya mwisho, mwisho wa kufanikiwa. Listen mdogo wangu, usiwaze kwenda kulima. Wanaolima wanachoka. Waza kuthink na kuleta matokeo. Kuna vitu huku duniani vinataka wazo linaloitwa sauti ya nini? Hivi mnadhani sauti ya shangwe ni kaboksi? Mwenzako ni wazo. Ndani ya hilo wazo ndo kumetokea haya yote mnayoyaona. Kwa hiyo kuna mtu kae mahara utafakari. Kwa mfano ninachokisema, kwa mfano kama sasa hivi, money is not the little things. The little things we call it idea. Kwenye kingdom wealth tunasema power is not stored in heaven. Power are stored in the mind. Mnaona hizi nyuklia zote? Eti kichwa cha mtu na kompyuta, nani ana akili sana? Mbona mnaamini kompyuta kuliko mtu? Unajua ninyi ni mapuuzi. Yaani unashindwa kumwamini aliyetengeneza kompyuta, unaiamini? Ndio maana serikali na yenyewe kuna muda inakuwaga mbuzi. Unajua hizi serikali hizi na zenyewe za kipumbavu, ni washenzi wakubwa. Unajua iko hivi, yaani mtu anastaafisha watu, anaajiri roboti. Kisa eti robot inafanya kazi speed. Haelewi robot imetengenezwa na binadamu. Msiposti hiyo, itaenda viral. Si kama mwaka ule ambako yule Yule mtakatifu wa Tanzania mwenye akili inayotengeneza madaraja, yule alikuwa na mpango wa elimu. Mzee Magufuli katika vitu alivyokuwa amefeli elimu, alikuwa hataki elimu, alikuwa anataka matokeo. Kikwete alikuwa anataka elimu, Lowassa alikuwa anataka elimu, Silaha alikuwa anataka ugomvi. Ukimpa nchi silaha, vita ni kama kumpa nchi Tundu Lissu, mashoga kadhalika wanakuja. Ukimpa nchi Makonda, usawa, haki, amani, maendeleo, utu vimekuja. Makonda, yani Makonda huyu, Makonda huyu, Makonda Arusha. Sasa hivi msimuite Makonda, anaitwa Makonda Arusha. Yule jamaa ukimpa nchi Makonda, utu, amani, umoja, usawa, mafanikio, maendeleo, haya hapa. Ila hawa wengine hawa sijui kina Nchimbi, sijui kina nani, hawa wote hawa ni kukunzembe wa Nkurunziza. Hamuna kitu hapa. Hawa wanatunisha matumbo tuna kudanganyana. Nakwambia mimi I just speak the truth. Postini iende viral kesho. Si mimi nawaambiaga there is no way you can get things from the ash. Hakuna majivu yanayotoa majibu. Kuna makuni zinazotoa majivu. Hakuna majivu yanayotoa kuni. Wewe kuyaona? Sasa hawa wengine wote ni majivu. Kweli. Ndio maana akili ya Makonda na Mama Samia zinafanana. Mimi nawaambia, chukua Makonda, chukua Samia. Mfanye Makonda awe makamu wa rais, alafu Samia awe rais. Hii nchi inaenda kwenye balance. Ama chukua Makonda awe waziri mkuu, Samia awe rais. Uone kinachotokea. Nchi inarudi kwenye balance, hela tunapata, wizi unaisha, majambazi yanaisha, mashoga wanauawa, yani tunabaki kutembea hata ukiwa uchi utamaniwi. Sasa tembea ni mwanaume una makalio makubwa makubwa. Wanaume wenzako wanasema kabisa. Huyo ndiye anaitwa Makonda. Lakini nchi umpe Tundu Lissu, Tundu Lissu umpe nchi. Mpe. Amjalijua gwanda la Tundu Lissu la ndani. Kabisa. Uzuri ninyi hamuonagi, ila mimi naonaga. Hawa wengine Samia na Tundu na yule nani yule Makonda inaitwa level of understanding number 9 na number 6, number 9 na 9 zinafanana. Makonda na 9, Samia na 9. Yaani hapa hakuna mtaalamu anaweza akanizidi hapo. Unaweza ukanizidi kupiga kelele, lakini Makonda na 9, Samia na 9. IQ ya Makonda ni 12, ni 9 to 9. Samia ni 9 to 8. Kwa hiyo uwezo wa kumshawishi mama anao. SQ ya Makonda ni 8 to 7. SQ ya Mama Samia ni 8 to 8. Kwa hiyo ni vyepesi kuelewana. Unamchukua mzee nani yule makamu wa rais aliyepo. Huyu ni melanchol. Huyu ni melanchol na phlegmatic. Unawaweka pamoja. Unategemea nini? Kanchi kanaenda ye. Sina cha kusema mheshimiwa rais, ni melanchol. Chukua sanguine kujumlisha choleric. Makonda ni choleric, ni sanguine, ni phlegmatic, ni melancholic. Vyote viko ndani ya mtu huyu. Huyu Makonda huyu, huyu Makonda huyu Bashite wa Gwajima. Bashite ni wa Gwajima, Makonda ni wa kwetu. Au ukisema Bashite ni wa Gwajima, ukisema Makonda ni wa Tanzania. Bashite si mali ya Gwajima. Kwani Bashite ilitoka kwa nani? Kwa Gwajima, ni brand ya Gwajima. Kwa hiyo tunaendelea. Amina, mbarikiwe. Nimewambia siri. Ya amen. Siri hizo ni kama doli. Huyu doli mnaona, huyu binti huyu doli huyu. Huyu sio mwenzako. Huyu na yule Cleopatra yule wa aliyekwenda kulala na Alexander yule ndo hao hapo. Huyu ni nyoka mdogo mdogo, msimchukulie poa. Ni serpent aliyejificha ndani. Haina shida baba, niko tayari kuzunguka nchi. Azunguki nchi, anatafuta kiti. Hamjaelewa nilichokisema. Kwa hiyo unaweza kuona anapanda gari hii, anapanda gari hii. Hamuna baba, hamuna.
Lile lisanamu la Danieli watajichanganya kwa nafsi za wanadamu, lakini hawatashikamana. Unaweza kuona niko na kadada ni kazuri na kako vizuri, nikape kiti. Kape kiti. Karamu itakachokiandika shetani hawezi soma. Mpe kiti huyo. Nimesema amina. Mnaendeleaje? Karibu kwenye masomo. So we need a miracle, but miracles will never come until we have a power in us. Na taifa linatakiwa lielewe hili la Tanzania. Kwa mfano hili taifa letu la Tanzania ambalo naishi mimi, ninakaa humu, nimezaliwa humu, lazima mwelewe, muinvite some creatures to run the country. Nimeona Watanzania wako bise. Ufo ni uchawi. Acha ujinga, ufo wa kujiumba. Ukiona mhubiri wa injili anasema ufo ni uchawi, ufo ni Freemason, ni stupid. Mbona ukatai kinyonga? Mbona ukatai manke? Unajua kuna watu wengine akili zao ndio. Yaani watu wakisikia viumbe wanaotoka Mars, viumbe wanaotoka Neptune, viumbe wanaotoka Jupiter ni viumbe wabaya. Who told you? Nani alikuambia kwamba mbona mnakuwa wajinga? Kwa hiyo ng'ombe akizaa mtu mnamuua. Eh? Yaani ukakuta ng'ombe wako amezaa mtoto mzuri kama Zena, unamfanyaje? Unamlea, unamuua? Acha wajinga. Mwache kuwa wajinga. Hello? Wenye akili mpo? Mnaona tulikofika huko watu. Sisi hatuko huko kwenye dunia yenu hii. Fika mahara, zungumza na viumbe wakubwa, viumbe ambao wanajua kuinvade. Nimekuta mtu anaogopa kukaa na nyoka, anaogopa kukaa na nyani, anaogopa kukaa na simba. This person, that simba is called a king of the jungle. Yani huyo lion anaitwa king of what? Yani king of jungle unamuogopa. Badala ufanye urafiki naye, uwe rafikiana, akupe siri ya kutawala. Hey. Tunawaambia fanya urafiki na eagle. Eagle mnawajua? Halo, eagle mnawajua? Eagle, kwa na marafiki na eagle na tai. Tunapoambia kuwa na marafiki nao, you are stupid. Ah, mchawi. Si stupid. We learn the calculation of the speed, strength, power to see from far. Hatuwapendi hao viumbe kwa sababu tunataka. Hatukai nao ila tunapiga story nao. Ndio maana mnatuona tuko speed. Sema amen. Bana mmoja ananiambia kakisima tisimu, you are like, ah, oh, dear one. I'm sharper than you think. I'm a friend of eagle. I work with a snake. I work with lions. That's why I love them. But if I wanted to know what is inside of someone, I work with love. Hello? Kwa sio nimelala hapo akasema yuko amesinzia. Msaidizi wangu anakuja dakika moja. I was talking to eagle to know what is going on tomorrow. To check what kind of the balance of my phone, how it goes to work. Kuna wakati hatusinzii kusinzia, tunasinzia kutafuta maisha. How many loves me and how many are haters? I know them now. Okay? What should I do? Let me pass this way. I make it work like this. Sasa ninyi wenzetu mnaishi. Mungu sio mpumbavu, aliwaumba njiwa wenye miguu mifupi na akawaumba kunguru wenye miguu mirefu. Njiwa ni rafiki wa Nuhu kwa sababu amerudisha taarifa maji yamekauka. Kunguru sio rafiki kwa sababu alienda kuendelesha maisha. Narudi kufanya nini kwenye kifungo? Nenda kakae wewe huko, mimi naenda zangu. Hello. So ukikutana na watu tunaongea na kunguru, tunaongea nao kwa sababu ya vitu viwili tatu. Tell me the thought why you didn't come back to the safina. Anakuambia wewe siku 150 bila kuona jua ilikuwa kazi. Kwa hiyo uhuru wako ni muhimu kuliko kukaa jela. Kwa chukia jela. Kwa hiyo unajifunza kuchukia jela kupitia nani? Kunguru. Unakuwa wajinga, wajinga. Lakini kama unataka kutumikishwa na kuwa mpumbavu, kwa njiwa, unafunguliwa na kufungiwa. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Mnaanza kuona knowledge ndogo eh? Mnaipenda eh? Mnapenda eh? So learn to stay with these creatures. Biblia inasema Bwana akamuumba Adamu akamweka katikati ya wanyama, akawaleta awaite majina yao.
How he talked to that snake? Kama ole utakuwa cobra, alafu utakuwa aliens, alafu utakuwa fulani. Kwa hiyo how they talked. Kwa hiyo kituona tumesimama kanisani tunahubiri, we are not stupid. We know the secret of the land, how we can land the country. Niliwahi kueleza ndani ya kanisa hili atatokea rais, watu hawanielewi. Naelewa rais sio rais wa watu, ni rais wa kila kitu. Mbilinyi, Joseph Mbilinyi aliwahi kusema yeye ni rais wa wanyama na watu, ni mbunge wa wanyama na nini, yule wa jimbo la wapi, la Mikumi, Joseph Haule Mbilinyi aliwahi kueleza mimi ni mbunge wa watu na nini. Listen, kuna time nyingine unahitaji kutoka kwenye familia uende kwenye nature. Tunapotaja nature tunamaanisha nyoka, kunguru, manyasi, miti, sisimizi, kunguru, wote hao wote. You start hearing the nature speaking. When you see the nature speaking, you start creating the future. Kuna utajiri fulani, kuna pesa fulani niliwahi kupata, nilisaidiwa na sisimizi. Sisimizi. Niliwaambia naishije hivi, wakajaa kanisani kote hapa, mnakumbuka kipindi kile? Kama inakuwaje? Wakaniambia okay, tutafanya utaratibu. Wakaenda wakakaa kwenye nyumba ya mtu Dar es Salaam. Alafu akilala anaota anaumwa mgongo, anaumwa nini, wanamwambia sisimizi wakifika usiku wana lugha yao, wanasema, si unasikia sasa ile lugha wakaenda wakaanza kuongea naye, wakamwambia nenda 700, nenda 700. Akaja hapa, alikuwa anaitwa Rusi, akaja kanisa la zamani akatuachia pesa. Sisimizi. Niliwahi kuzungumza na panya hapa ndani, wamekaa, nikamwambia washikaji, unga ni mdogo, msile, ondokeni. Wakasepa. Sasa hivi chakula ni kingi, nimewaruhusu waingie waanze kula. Ila nimesikia wanakula nguo. Acheni washikaji. Acha kula nguo, acha kula watu, kula unga, kula ugali. Kwa sababu vyakula vipo, acha wale. Niliwahi kukuta hapa mbu wamekosa chakula, wanakosa pakula. Nikamwambia kuanzia saa 1 mpaka saa 3 msije, saa 7 mje mle watu. Hey, wakawa wanakuja saa 7 wanawang'ata, wanaamka. Watu hawaamki kuomba, nifanyeje? Dada moja aliwahi kunikataa kwenye mahusiano. Kile kipindi nimeanza kusoma Exiling to the Exiled. Nikawa ninasoma ile, wakati nasoma how to make it, dada moja alinikataa, nikamtumia vinyonga. Kinyonga kabisa, ndani nisaidia kumtongoza. Kinyonga. Yeye alikuwa anamwangalia kinyonga, anafanya hivi ndimi. Anageuka. Kisha habari. Alafu akaniambia ana uwezo wa kukutazama, usiogope. Ukishaona kinyonga yuko mbele yako, unakaa umemkazia macho, kuna binadamu kamzungumzisha. Akanielewa. Akaja akaniambia kinyonga anaweza akakutazama, usiogope. Nenda kaongea naye. Nikaenda kuongea, akanielewa, tukaendelea na maisha. Stupid. Hafu nasikia mvulana anasema mwanamke anipendi, ananikataa. Anakukataa. You cannot. Hakuna binadamu anayeishi out of creatures. Na viumbe wote unaoona unakaa nao, mbu, sisimizi, inzi, wana kitu maalum kwenye life. Wana kitu. Mungu sio mjinga kwenye nyumba yako akaweka sisimizi. Sio mjinga akaweka mbu. Anaweka nyoka. Anaweka mijusi. Halafu mlivyo wajinga mnaua. Mimi siuagi haraka. Niliwahi kuambia hapa kwenye somo la nyoka, nasema nyoka akitokea hapa wote mnakimbia. Hata kama ni kadogo kavipi. Alafu baadaye ndio mnakumbuka kuja kumfanyaje? Utisho, utisho kama sasa watu wengine unaapia kwa mtu anakaa amekukazia macho. Mimi kuna mtu nikimwangalia hivi anageuza uso. Uwe na utisho kama sasa ninyi mnashindwa kuwa marafiki. Tarzan alifanikiwa kukaa na wanyama sana. Walioangalia picha ya Tarzan mikono juu. Unajua ninyi wote wajinga, sijui mkoje. Kwa hiyo mimi mnaniona mpuuzi, sijui chochote, niko tu mchungaji na hubiri. Mimi sio mhubiri, sio mchungaji kama wajinga. Have a relationship with creatures. Dinosaur wengi wamekufa kwa sababu ya watu hawajui kutunza. Miujiza mingi mnayoitaka wanayo viumbe. Hawa maskini unaona wanatumikishwa kwenye viwanda, wanalala macho wapate 10,000. Ni wapumbavu wote kwa sababu akili zao ni za kitumwa.
Mimi siwezi tumikishwa na mtu yote, hawezi kunitumikisha. Kwanza nani, hebu niwaulize, nani anaweza kanilipa mshahara? Kuna mtu anaweza kanilipa kweli? Anaweza kuniajiri? Kwa siku natumia milioni 2 kwa siku hii. Niliwaambia hapa juzi kati, mama, nikwambie, muulize msaidizi wangu. Nilimwambia mama, naambie unataka kuwa unavaa nguo gani? Siku moja nilikwambia tuko kwenye gari, niambie unataka. Nilikuwa nakwambia kila siku nitakuwa nakupa shilingi ngapi? Sema. Na leo nakupa. Kama ulinifaa kwenye tabu zangu, nitakufaa. Yaani kuna time nyingine nilikuwa namwambia Bariki, naambia Bariki dogo, acha upumbavu. Achana na wajinga waendelee na maisha huko, weka tu. Watu wananisema, wewe unaishi kwa kusema, unaishi kwa maisha. Niambie brother, nataka kwenda nivae suti ya hivi, kiatu cha hivi. Wewe sema nenda kachukue. Haya mambo tumeambiwa tusisumbukie, tule nini tuvae. Hata Suleimani kwenye ufalme wake hakuwahi kujivalisha. Walikuwa wanakuja kina mfalme nani wa Sheba wanawaachia. Watakuja wengi zileta. Afu mtu anasema anajidai, anasema sana. Sisemi sana, nasema baraka. Baraka alisonipa nani? Bwana asifiwe. Leo si mmejifunza miujiza? Hamjaelewa eh? Akili imechanganywa, mmechokonolewa. Mbumbumbu wote huwa waelewagi. Umeelewa eh? Acha kuwa mjinga. Nimeona watu wanaishi maisha ya kwao. Yaani mtu anaishi kwenye maisha ya kikopo, amedanganywa na mchungaji mjinga. Yaani mchungaji mjinga anamwambia vunja, bomoa. Wewe wewe wewe. Life is not in fighting. Life is in peace. Kongo pale hawaishi vizuri, wanaishi vibaya, wanaomba misaada. Ukishaona mmeanza fight kwenye kanisa, unakufa. Usikubali kuendesha na vunja na bomoa, umekwisha. What you did in physical is affect the spiritual. What you did in spiritual affect the what? Yaani unachokifanya katika ulimwengu wa mwili kina affect ulimwengu wa nini? Unachokifanya ulimwengu wa roho kina affect ulimwengu wa nini? Wa mwili. So be kind, be happy, be loving, let things go. Dada mmoja alikuwa ananichukia, anahisi yeye ni bora, kisa anapata 200,000. Wewe 200,000 chakula ya watu wangu siku moja hata haitoshi. Nilikuwa namwambia mtu tunatuma hela, yani natuma hela, yani naingia milioni 10, ukianza kutumatuma inabaki 100,000, laki inabaki 100,000. Halafu unajiuliza what's going on? So nifanyeje? Kuna watu wako huku duniani hawawazi uzuri wako, kwa sababu wazuri wanazaliwa kila siku. Unajua kuna wadada wako huko duniani mnajiona mimi ni mzuri sana. Ukiwa na uwezo wa kutoa ngozi yako ukatengeneza mpya, wewe ndo mzuri. Ila ninyi ambao mnachuja na kuchuchuka mna matatizo sana. Kuna watu tuko duniani huko, ulivyoniona unafika hapa ndivyo nilivyo mpaka utakapokufa. Eti mimi nachuja na kuwa mzuri zaidi. Wewe endelea kuwa umeko. Mimi siendi huko, naenda kwenye kuwa kijana ka miaka 20. Na niko natengeneza mkakati huo niwe miaka 20. Shit. Unakuta mtu anajiona mimi ni mzuri. Wewe sio mzuri, wewe una uzuri.
Jamaa alikuja na kipara nikampa nywele, hata kutoa hela ya shukurani hataki. Fika time muelewe, kuna viumbe mnatakiwa mzungumze nao. Kuna watu wa mataifa mengine, kuna watu wa sayari zingine, kuna watu wa mataifa mengine. Yaani hivi ninyi mmefungiwa kwenye kadunia, ninyi ni wapuuzi au? Inakuwaje mchungaji unaongea na viumbe wa duniani tu? Have a time to talk with the creatures of the heavens. Nimeona wachungaji wanaongea na viumbe wa duniani tu, yaani yeye anaongea yeye na washirika wake. Nimekutana na mchungaji mmoja ananiambia sina Mungu. Nikamwambia kwa kweli kwa level yako sina. Yaani mchungaji anayeongea na washirika wake tu, kwa zaidi ameweka kajitu mtandaoni kameangaliwa na watu 20,000. Yaani huyu anajiona yuko bora. Bro, sisi tunaongea na viumbe wa Mars, tunaongea na viumbe wa Venus, tunaongea na viumbe wanaokaa Pluto, tunaongea na viumbe wanaokaa nje ya jua, na tunaongea na wanaokaa majini. Tukikaa na samaki tunapiga story, tukikaa na wadudu tunapiga story, tukikaa na malaika tunapiga story, na wakati mwingine tukimwona shetani tunamwambia pita kushoto, hapo hutaki kukaa. Mchungaji una nguvu, una nguvu, hujawahi kuongea na shetani. Yaani wewe unaongeaga na Yesu tu, na Yesu mwenyewe hujawahi kumuona. Unaongea na imani ya moyo wako, yaani unaongea na imani yako. Yaani wewe mchungaji unaongea na imani yako, alafu unajiona una Mungu. You have no turn around to check out of the box to start talking to the creature of the heavens. Yaani mtu anaongea yeye na basi kuna wachungaji hata msimu wa bibi yake hawezi ongea nao. Kati hao alikuwepo Sauli, hawezi hata kuuita mzimu wa Samueli, hawezi mpaka asaidiwe na mchawi wa Endori. Yaani wachungaji, tuache kuzaruliana bwana. Sisi wengine tumeshapita viwango vyenu huko mliko. Yaani wewe na Gehazi mnafanana. Kuna wachungaji ni kama Gehazi, wanaona majeshi ya Washami, hawawezi kuona malaika waliozunguka majeshi ya Washami. Halo. Halo. Ninyi wachungaji wa mitandaoni, acha upumbavu bwana. Acha ushenzi wenu wa ujinga. Sisi wengine tulishavuka hapo. Yaani ninyi na Gehazi mnafanana, mnaweza kupewa ukoma. Sisi ni wale wanaotoa ukoma, sio wanaopokea ukoma. Hebu tuelewane basi. Siku ile niliongea kuhusu Magembe, akasema, kanisa, Stop it. Baada ya kuongea Magembe na 20 million, 60 million. Eti si ndio hivyo? Kuna watu niko nao sasa baada ya story ya Magembe. Tuheshimiane bwana. Yaani wewe level yako ya utumishi wa Mungu ni kuongea na bibi yako aliyekufa mvunje na kumbomoa. Wewe unaota nyoka wanakufukuza, wakati sisi wenyewe hatufukuzwi na nyoka, tunawatuma nyoka wafanye mambo. Yaani hao watu sijui wakoje hao. Yaani wewe uko kwenye level ambayo huwezi ambia upepo tulia. Yaani wewe na kina Petro na kina Yohana ni mnafanana. Mnaona dhoruba, lakini sisi wengine tunaona kukanyaga juu ya nini? Shit. Hatufanani bwana. Hebu tuheshimiane. Ninyi wachungaji wa mtandaoni, hebu tuheshimiane bwana. Sio wachungaji tu, hata manabii wa TikTok, acheni ujinga. Ninyi hata wanasema tunatabiri, mnatabiri. Okay, nani anatabiri huko mtandaoni? Nani anatabiri? Unatabiri mpira kama kaka mdogo wangu yule, nani yule Dennis mdogo wangu. Dennis kazi yake anatabiria mpira. Achana na mpira. Jenga asol, jenga vitu vikubwa. Mdogo wangu yule. Nilikuwa nimemuita, anakuja kesho, nitamuita kesho atakuja. Namwambia brother, sasa umefika kiwango cha kujenga ghorofa zuri. Achana na mpira, Simba na Yanga hawakuhusu. Hao ni watu wa debi. Debi ni mizimu miwili, mmoja unakaa Msimbazi, mwingine unakaa wapi? Ukisikia Kariakoo debi, maana yake ni mizimu miwili, mmoja unakaa Jangwani na mwingine unakaa. Hiyo ndio hiyo debi. Ninyi hamjui hata debi ni nini. Debi ni mizimu miwili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Ndio maana huwa wanazamu. Hao watatoa kombe miaka fulani, wakimaliza na hao wanatakiwa watoae, kwa sababu ya ile mizimu ina mambo yao. Unatabiri mambo ya mizimu alafu unajiona nabii mpumbavu.
Amen. Alafu kesho ananiambia kaka umenibomoa. Eh, kukuchapa sio shida. Sijakwambia wewe sio nabii. Ila nataka utabiri kwamba kesho milioni 300 ninazo, alafu nikuone nazo. Sema amen. Mwambie jirani yako amen. I love you. Mguse, mwambie acha kuishi duniani tu. Acha kuishi nao wala mihogo alafu wanaenda chooni. Unajua kuna watu wanapiga story na jamani jamani. Bariki mdogo wangu, update mind bana. Yaani mtu anapiga story na wala ugali alafu anajiona na Mungu. Yaani hajawahi piga story na malaika asiyeenda chooni hata siku. Sasa binadamu unayeongea na waenda chooni peke yako alafu unaona wewe na Mungu na wewe. Una Mungu wewe. Shit. Sema amen. Hiyo ni mindset. Nakutakia jioni njema, tukutane. Naomba video nipeleke TikTok kesho trending.